Wa kuchukua mabwana watu. Unajifanya wewe kila siku ndio unapata mabwana yenye hela, unapata madanga yenye pesa tu. Mimi nani na uzuri wote unakosa mabwana yenye hela? Tambua. Wewe yai ni yai vinza. Na sio yai tena, wewe ni pititi. Ninakuzika hapa. Kama jinsi wewe yai unavonuka, watu wanakutumia katika mambo mabaya, basi na pititi yawe hivi hivi. Anuke, wanaume wote wamchukie, asipate madanga wenye hela, achukiwe, asifurahiwe na mwanaume yoyote, akose hata mia, asitamaniwe na mende wala kunguni. Kuanzia leo nakuzika kwenye mti huu, we pititi. Huu mti hauongei, hautembei, hausemi chochote. Na wewe ndio utakavyokuwa. Utakuwa hautembei, hauonekani wala hausemi chochote. Na wanaume wote watakuona kama hili yai. Nakuzika hapa pititi, unuke, wanaume wasikutamani, wakuone kama kinyaa. Huu mti uliopo hapa hautembei, hauongei, hausalimiwi, na wewe ndio utakavyokuwa. Usijali. Kuna cha mdogo na nishamaliza kwisha habari yake. Yes, anajifanya mimi mwanangu ana hela. Tutaona kama atapata huyo bwana mwenye hela.
Wewe Pititi wewe.
We naye nini?
Simu yako inaita bwana wewe.
Nani tena? Ah, huyu mjinga achana naye.
Wewe, haya huku unafanya nini?
Shoga yangu, nimekuja kuanga dada.
Umekuwa mchawi siku hizi.
Lile bwana langu la benki nimelihifadhi hapo.
Lele lenye pesa. Sijakuelewa.
Nimeenda kuliloga na wewe unaelewa uelewe kitu gani mpaka watu wakusikie.
Kwa hiyo umemzika hapo shoga.
Kumbe je?
Umeongea vizuri? Umejimaliza?
Unanijua unanisikia? Si unajua makeke yangu?
Tutaanza sasa. Tutaanza kula hela sasa hivi.
Yaani hapo nimemweka kila kitu kwanza nilichosema, asione mwanamke yote zaidi yangu mimi.
Ehe.
Asitoke kokote zaidi yangu mimi.
We.
Asimpe hela hata mke wake anipe mimi.
Ah.
Hawa watoto wake watimue kwenye nyumba na mke wake nikakae mimi. Shoga yangu, unajua mimi mwanga sio kwenye mapenzi.
Nakuombea shoga yangu.
Tena uniombe yaso.
Mambo yako uliyofanyia hapo yatimie.
Yanaachaje nyonyo kuyo? Kuyo hiyo kuyo.